Baba, wewe ni mtakatifu. Huu ndio saa ambao Mungu umekusudia kuongea na kanisa lako. Umenipa tu kibali mimi kuongea. Mungu, kwa sababu unataka kanisa lako lipone, niko tayari kufikisha kile ambacho ulisema na mimi kwa ajili ya watu wako. Naomba Bwana Yesu unijalie mtoto wako ninene siri za ufalme. Unijalie mtoto wako kunena yaliyo ya kwako. Unizuie mwanao nisinene maneno ambayo hayafai kwenye hii madhabahu. Madhabahu ni yako na mimi nimesimama tu. Maneno ya kiburi yasitoke kwenye kinywa changu. Maneno ya kujiona, maneno ya uongo na mifano ya uongo isiyofaa isitoke kwenye kinywa changu. Nijalie mwanao kunena kweli iliyo yako. Nipe neema hiyo Bwana Yesu, ili ya kwamba watu wako wakapate kupona na kutupeleka viwango vingine. Kila aliyekaa mahali hapa Bwana Yesu, ninajua umekusudia jambo kwa ajili yake. Mungu ukaseme naye kwa namna tofauti. Heshima na utukufu vikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki. Kaa kwenye kiti chako cha baraka.
Amen. God bless you. Be seated.
Amen. Amen. Okay, naamini mtafsiri uko tayari.
Amen.
Sasa ibada yetu iko live, usema amen.
Amen.
Wanaotutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube,
Those who are following us on our social media, Facebook,
kokote duniani,
every place in the world,
tunawasalimu katika jina la Yesu.
we greet you in the name of Jesus.
Tunawakaribisha sasa
We welcome you now
kusikia neno pamoja na sisi kutokea kwenye madhabahu ya Eden Embassy of God
to listen the word of God with us from the altars of Eden Embassy of God,
hapa hapa Nzuguni kwa masista,
right here in Nzuguni,
Dodoma makao makuu.
Dodoma, the headquarters of Tanzania.
Piga Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Nisema mpige Yesu makofi, piga Yesu makofi kweli.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Wiki iliyopita, wiki hii Mungu alitupa ujumbe
Last week, this week, God gave us a message
unaohusu
that was
kutoka kwenye bonde.
getting out from the pit.
Na somo letu linasema
And our sermon is,
lijue bonde lako.
know your pit.
Lijue bonde lako.
Know your pit.
Mwambie jirani yako, bonde lako nalijua.
Tell your neighbor, do you know your pit?
Mwambie tena, bonde lako nalijua.
Tell again, do you know your pit?
Zaburi sura ya 23
Psalms 23,
1 hadi 4.
1 to 4.
Zaburi 23
Psalm
1 hadi 3.
to 3.
Naomba twende kwa pamoja. 1, 2, 3, twende.
I want us to read together.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Aha. Aha.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Aha. Aha. Aha.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Mm. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini?
Wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Mhm. Mhm. Amen, ishi hapo hapo. Sema amen.
Amen.
Na ninachokitafuta hapa, ninatafuta nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
What I'm searching is, I'm searching for, even though I walk through the valley of shadow of death, of shadow of death.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba unisikilize.
I want you to listen.
Watu walio wengi hawajapita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Many people, they do not pass in the valley of shadow of death.
Wengi wao walivyoingia kwenye ile bonde hawajatoka mpaka leo hii.
Many of them, when they just entered in that valley, they did not come out until today.
Wengine wameokoka miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, hata leo hii.
Some of them are saved 10 years, 10, 20 years, until now.
Wengine hawajaokoka bado kwenye bonde.
Many are not saved, but they're still in the valley.
Wakati mwingine mstari huu watu wanautumia kama mstari wa kujifariji Wakati huo wanabaki kwenye lile bonde.
Sometimes this verse, people use it as A comforting verse. At the same time, they remain in that valley.
Ni kweli kwamba Mungu ana mpango wa kukupitisha kwenye hilo bonde.
It's true that God has a plan to take you through that valley.
Sio mpango wa Mungu ukae kwenye bonde.
That is not God's plan for you to stay in that valley.
Ni mpango wa Mungu utoke kwenye bonde.
It's God's plan to get out of that valley.
Lakini sikiliza.
But listen.
Lakini sikiliza.
But listen.
Wakati mwingine au wakati wote, badala ya
Sometimes, or all the time, instead of people to get out of those valleys, they find themselves stuck in that valley.
watu kutoka kwenye bonde, wamejikuta wako katikati ya nini? Ya bonde. Hawajatoka kwenye bonde, ila wanajifariji.
They did not get out of the valley, but they comfort themselves.
Wao wanajifariji.
They just comfort themselves.
Na mchana wa leo ninataka usijifariji.
To this afternoon, I want you to stop comforting yourself.
Ninataka utoke katika jina la Yesu.
I want you to get out of that valley in the name of Jesus.
Narudia tena, nataka utoke katika jina la Yesu.
I want you to get out of that valley.
Watu walio wengi wanajifariji kwamba Bwana ni mchungaji wangu.
Many people, they comfort themselves that the Lord is their shepherd.
Sio kweli kwamba Bwana sio mchungaji wako.
It's not true that the Lord is not your shepherd.
Ni kweli kabisa Bwana ni mchungaji wako.
It is true that the Lord is your shepherd.
Lakini nisikilize, amekuwa ni mchungaji wako, lakini bado katikati ya bonde uko mwenyewe.
But listen, but listen. He has been your shepherd, and still, in between the valley, you're all alone.
Tatizo sio la Bwana, tatizo ni la kwako.
The problem is not for the Lord. The problem is yours.
Na leo hii nataka huyo huyo aliyesema ya kwamba ni mchungaji wangu, nataka kwenye ibada hii akutoa kwenye hilo bonde, utoke kabisa.
And today, I want you, the same you who said the Lord is your shepherd, I want you this sermon for him to take you out of that valley, to get out forever.
Wangapi tuko tayari katika jina la Yesu?
How many are ready in the name of Jesus?
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Ni kweli kabisa, amesema atakupitisha.
It is true. He have said he will just make you pass.
Swali langu la msingi, umeshapita?
My question is, have you passed?
Ask your neighbor.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Unalijua bonde lako? Muulize tu. Muulize tu.
Do you know your valley?
Muulize tu.
Do you know your valley?
Mbona wengine si, mbona kama vile mnaogopana? Muulize tu.
Are you afraid of your neighbor?
Unalijua bonde lako?
Do you know your valley?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikiliza.
Listen.
Mwaka kwa mwaka watu wamekuwa wanajifariji kwamba Bwana yuko pamoja na mimi.
Ear by ear, people are comforting themselves that the Lord is with them.
Lakini tukikwambia tushuhudie Bwana vile alivyokutoa kwenye bonde, hauna ushuhuda.
But if we tell you, testify to us how the Lord took you out of the valley, you don't have the testimony.
Hauna nini?
You don't have the testimony.
Hauna ushuhuda. Sema amina.
Say amen.
Nisikilize.
Listen.
Kati ya watu ambao inabidi tuwe na ushuhuda mkubwa
Between people, among the people who should have big testimonies, it's you.
ni wewe. Ni wewe.
It is you.
Jiambie ni mimi.
Don't tell yourself that it is I.
Jiambie ni mimi. Nisikilize.
Listen.
Hakuna raha kuwa kwenye bonde ukajikuta umeshatoka.
There is no such joy than being in a valley and find yourself out of it.
Moyo utafurahi sana.
Your heart will rejoice.
Lakini bahati mbaya unatembea kwenye bonde.
But bad enough, you just walk on the valley.
Ukienda kushoto ni bonde.
When you go to the left, you find the valley.
Ukienda kulia ni bonde.
On your right, it's the valley.
Ukienda nyuma ni bonde.
If you go backwards, it's the valley.
Miaka yote, miaka yote imekuwa ni bonde.
All ears, all ears, it's just been the valley.
Na leo nina habari njema.
And today, I have good news.
Nina habari njema.
I have good news.
Wangapi tuko tayari kutoka kwenye hayo mabonde katika jina la Yesu?
How many are ready to go out of the valleys in the name of Jesus?
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hesabu
Numbers 13.
13 17
Numbers 13, 17 until 19.
hadi 19. Mtu mmoja asome.
Somebody read for me.
Hesabu 13, 17, 19. Soma.
Numbers,
Aha.
Hesabu, Biblia inasema Musa akapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani.
Ndio.
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi hii ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome.
Akawaambia. Ndio. Aha. Aha. Mhm. Mm. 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 Mhm. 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 Rudia tena. Anasemaje? Umeshamaliza? Rudia tena mstari wa 17.
Wa 17.
Yes.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani.
Musa akawapeleka wana wa Israeli waipeleze wale watu wachache nchi ya Kanaani.
Akawaambia,
Akawaambia,
and he told them,
pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, milimani,
aha, mkapanda nini? Kwa tafsiri nyingine ile nchi ilikuwa wapi?
and climb the mountains. In other translation, that land was where?
milimani.
Subiri. Mkapande milima, mkafanyeje?
To climb mountains.
Kwa tafsiri nyingine ile nchi ilikuwa wapi?
In other translation, the land where?
Ilikuwa wapi?
Bondeni, sawa eh? Ndio maana wanapanda wapi?
That is why they are climbing on the mountains.
Milima. Ehe, endelea.
Proceed.
Mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu.
Aha. Aha. Sikiliza, ishie hapo hapo, sema amen.
Listen.
Tafsiri yake ni nini?
The translation means
Tafsiri yake ni nini? Kwa mstari huo, ninapokuwa nafundisha mara nyingi sana huwa natoa tu kama andiko, alafu nataka nililete kwetu lifanye kazi kwenye maisha yako.
from that verse, though I'm teaching, a lot of times, I always give it just as a verse, and I want to bring it to you for it to work in your life.
Hizi stories za Musa na nani, hiyo ni reference.
These stories of Moses, that's just a reference.
Alafu tunachukua lile andiko tunaliweka kwenye maisha yetu ya kawaida.
So we'll take that verse and we apply it in our normal life.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo Musa anawaambia pandeni mlimani, mkaipeleleza ile nchi, muangalie watu waliomo mle ndani.
So Moses told the people, climb on the mountain. Go and search on that land to see the people in that land.
Je, ni watu wa namna?
What kind of people are they?
Je, ni dhaifu?
Are they live?
Kwa lugha nyingine, watu walioko bondeni ni dhaifu.
In other language, those people in the valley are weak.
Kwa sababu gani?
Why?
Ndio maana baada ya kuwa wamepeleleza wakaona kwamba hawa watu tuna uwezo wa kuwachapa.
That is why after they searched, they find themselves, we can beat them.
Sema amina.
Say amen.
Kwa sababu waliona kabisa hawa watu hawa ni saizi yetu, ni saizi yetu.
Because they saw that these people are our type, are our type.
Kwa hiyo wakaamua sasa tuendeni tutawamaliza.
So they decided, let's go ahead and defeat them.
Wanaokaa bondeni, wanaokaa bondeni mara zote.
And those in the valley, and those who stay in the valley all the time, remember that there is such village in our place, in our village.
Nakumbuka kuna kijiji kimoja cha kwetu huko kijijini huko, kulikuwa na kijiji kimoja, Boniface unakifahamu, kinaita kule ambapo kwanza tunachota maji, tunajichota maji, inaitwaje wapi?
They were one village. Boniface, you know it. It's a village where we fetched water.
Wapi ule? Kisasa.
Boniface, what the name?
Kisasa. Nakumbuka.
I remember
Aha. Kile kijiji
that village.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kilikuwa ni kwamba watu waliokuwa wanakaa mle ndani walikuwa wanadharaulika, wanaonekana ni watu wa chini sana.
It was like people who stayed in that village, they were disrespected. They were seen as low people.
Sikiliza, inawezekana Dodoma iko kwenye bonde kwa sababu ya jiografia hii, lakini ukiangalia watu fulani fulani, kuna watu wa fulani fulani hivi, ukiangalia watu wenye maisha marefu mafupi fulani fulani hivi, huwa wanapenda kwenda kujificha sehemu fulani, na mara zote huwa ni kama vile wako dhaifu.
Listen. It may seem that you're in the valley because of the geographical area. But if you look at some people, if you look some kind of people, they like going hiding in the same places. And many people, they seem to be weak.
Na hilo bonde sio kama ni kubwa, linakuwa ni dogo sana.
And that valley is not even big. It's just a small valley.
Sema amina.
Say amen.
Kwa lugha nyingine, mchana wa leo ninahitaji utoke kwenye bonde ambalo shetani amekuingiza alafu ukashindwa kutoka.
In other language, this afternoon, I want you to get out of that valley that the enemy have hidden you and you cannot get out of that.
Na leo tunakutoa katika jina la Yesu.
And this out will take you out of that valley in the name of Jesus.
Nasema tunakutoa, sema nakutoa, nasema nakutoa katika jina la Yesu.
Will take you out of that valley. Say, I'm getting out. I'm saying I'm getting you out in the name of Jesus.
Naomba mnielewe kidogo.
I want you to understand this.
Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Sema kwa jina la Yesu, bonde, kila bonde nililoingia kwa kujua ama kutokujua, leo natoka.
Say in the name of Jesus, the valley, every valley that I've into, by knowing or unknowingly, today I'm getting out.
Pigie Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus and say amen, amen.
Sema amen, amen. Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Naomba mnisikilize vizuri.
I want you to listen carefully.
Sisi ni ngome ya Kristo.
We are the foundation of God.
Sisi ni ngome ya nani? Sisi ni ngome, sisi ni ngome ambayo ngome yetu ni nani? Ni Kristo.
Christ.
Ina maana sisi sio watu wa kukaa kwenye mabonde. Sisi ni watu ambao wa kukaa eneo ambalo tumezingirwa, sema amina, na Kristo mwenyewe.
We are not the people to stay in the valley. Amen. And Christ himself.
Sema kwa jina la Yesu, mchana wa leo kila bonde lililoingizwa kwa kujua ama kutokujua, leo natoka kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus, this afternoon, every valley that I'm taken into, by knowing or unknowing, today I'm getting out in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Samueli wa pili 22 23.
2 Samuel 22, 23.
Nisomee msomaji, somee.
Read for me.
Ndio.
2 Samuel 22.
Aha. Inasemaje? Samueli wa pili 22 33 inasemaje?
2 Samuel 22, 33.
Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu,
Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu,
naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake.
naye huongoza kamilifu. Muulize jirani yako, ngome yako ni nani?
Ask your neighbor,
Muulize ngome yako ni nani? Amekujibuje? Amekujibuje?
what did he tell you?
Sasa kwa nini ngome yako ni Mungu, alafu wakati huo bado uko kwenye nini?
In the valley.
Kwenye bonde? Chomoka leo kwa jina la Yesu.
Get out in the name of Jesus.
Nasema chomoka leo kwa jina la Yesu.
Get out in the name of Jesus.
Sema nachomoka.
Say, I'm getting out in the name of Jesus.
Rudia tena, nachomoka.
Repeat again, I'm getting out in the name of Jesus.
Naomba mnielewe.
I want you to understand that.
Sema amina.
Say amen.
Ninapoongelea bonde, haleluya, ninapoongelea bonde namaanisha nini?
When you talk about the valley, when I talk about the valley, What do I mean?
katika ulimwengu wa roho?
In the world, in the spiritual realm.
Ninapoongelea bonde katika ulimwengu wa roho, ninamaanisha madeni ni kuwa kwenye bonde.
When I talk about the valley, in the spiritual realm, I mean loans is being in the valley.
Hamjanielewa vizuri?
You did not understand me.
Sema amina.
Say amen.
Kama una madeni yote mwaka mwaka nenda nini?
If you have loans year by year, it's a valley.
Ni bonde. Sema ni bonde. Sema amina.
Say amen.
Mipango isiyotimia
Plans that are not established, it's a valley.
ni bonde. Umaskini ni bonde.
Poverty, it's a valley.
Kuonewa na kudharauliwa ni bonde.
To be disrespected is a valley.
Kwa nini udharauliwe?
Why should you be disrespected?
Wewe sio kudharauliwa.
You are not supposed to be disrespected.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are the child of God.
Nisikilize.
Listen to me.
Mambo kuto kutembea, unafanya ile alifanikiwi kila wakati, ni bonde.
Every year you do that and that and did not prosper, it's a valley.
Mateso ya kila mwaka.
Every year tormentation.
Narudia tena.
I repeat again.
Mateso ya kila mwaka ni bonde.
Tormentation of every year, it's a valley.
Uchungu ndani ya moyo, wewe kila wakati umejaa uchungu.
Pain in your heart. Every time you just suffer from pain.
Ni nini?
It's a valley.
Nisikilize, sema amina.
Listen and say amen.
Kupigwa na mume, kupigwa na mke, manyanyaso ya ndoa ni bonde.
To be beaten by your husband, to be beaten by your wife, suffering from marriage, it's a valley.
Hivi naongea na mtu?
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu?
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu?
Am I speaking to someone?
Kukuwa na maisha yasiyoeleweka ni bonde.
Having the ununderstandable life, it's a valley.
Muulize jirani yako, je, umeshalijua bonde lako?
Did you know your valley?
Ask your neighbor, je, umeshalijua bonde lako?
Ask your neighbor, have you recognized your valley?
Unafanya biashara haupati faida, hiyo ni nini?
You're doing business and you don't get profit. That is a valley.
Naeleweka?
Do you understand me?
Naeleweka?
Do you get me?
Unajitahidi wewe, unapambana.
You try your level best to fight.
Sema amen.
Say amen.
Watoto wako miaka yote wao wakipata dalili daraja kubwa, wakipata daraja kubwa wanapata C, wengine wanapata A.
Your children's, all the years, if they get higher levels, they get C. And others, they get A.
Ni bonde.
It's a valley.
Si mnanielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa?
Do you understand me?
Kukosa ada ni bonde.
It's a valley.
Hamnielewi vizuri.
You don't get my point.
Tafsiri yake ni nini?
The translation is all the bad or evil things that you go through in your life is a valley.
Yale mambo mabaya mabaya yote unayokutana nayo kwenye maisha ni bonde. Ni kweli kwamba yana uwezo wa kutokea, lakini sikiliza, hayapaswi kuwa kwenye maisha yako.
It is true that they may happen, but listen, they are not supposed to stay in your life.
Mwaka huu unaweza kukosa ada, bahati mbaya, na mwaka ujao, na mwaka ujao, na mwaka ujao, na mwaka ujao.
This year you might not get the school fees bad enough, and the next year, and the next year, and the next year, and the next year.
Ni maisha magumu, ni bonde lako.
It's a hard life. It's your valley.
Kama uko hivyo leo, nataka tukutoe kwenye bonde hilo.
If you're that, today we want to get you out of that valley.
Mtu mmoja aseme amina, sema amen.
Somebody say amen. Somebody say amen.
Naomba mnisikilize hizi habari.
I want you to listen. This news, since you knew Christ, you have been crying and crying.
Tangu umemfahamu Kristo, wewe unalia na kulia, hakuna hata siku moja maisha yalishayo kunyokea angalau ukamshukuru hata Mungu, ukamwambia Baba nakushukuru, kuna katita kafedha kameingia mfukoni mwangu, Baba nakushukuru, ninaona kabisa leo hii maisha yangu yanaenda.
There is not even a single day your life went straight ahead for you to say thank to God, to say, God, I thank you. I have some amount in my pocket. God, I thank you. I've seen today, my life is moving forward.
Sikiliza, bado ni bonde.
Listen, it's still a valley.
Naomba nikueleze tu ukweli, sema amina.
I want to tell you today and say amen.
Maisha kukaa, unaona watu wengine ni kama vile wanachanua, alafu wewe unabaki hivyo hivyo, ni bonde.
The life of staying, of seeing people as if they are getting ahead you and you're staying the same as always. It's a valley.
Maisha ya hasira nalo ni bonde.
The life of anger, it's a valley.
Mwaka kila mwaka, we ni mtu wa hasira, we ni mtu wa hasira, ni mtu wa visasi, ni mtu ambaye kila wakati unakuwa na maisha ya huzuni ndani ya moyo wako.
Year by year, you're a person of anger. You're a person suffering from anger. You're a person suffering from cheating. Every time, you just have painful life inside your heart.
Hiyo nalo ni bonde.
That is a valley.
Na mchana wa leo ninataka utoke katika jina la Yesu.
This afternoon, I want you to get out of that valley in the name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody shout amen.
Sema amen.
Somebody say amen.
Mchana wa leo nataka ujue bonde lako ni lipi, alafu utoke mwenyewe.
This afternoon, I want you to know the valley. I want you to get out yourself.
Hizi habari za kujitia moyo, za kusema ya kwamba ninatembea na Bwana, Bwana yupo asiyefanya kazi.
Give yourself hope and say that I'm walking with the Lord. Because the Lord is not working.
Tuna Bwana anayefanya kazi, tuna Mungu wa majibu.
We are the Lord who works for us. We answers.
Naomba niwaeleze kitu kimoja.
I want to tell you this today.
Mtu mmoja aseme amina.
Say amen.
Nisikilize.
Listen.
Unajua wewe ni mwana wa Mungu?
Do you know that they're a child of God?
Tunajua kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Do you know that we are the children of God?
Naomba niulize, tunajua kwamba sisi ni wana wa Mungu?
Do you know that you're the child of God?
Tunajua kwamba sisi ni watoto wa mfalme?
Do we know that we are the child of the Almighty God?
Tunajua kwamba fedha na dhahabu ni mali yetu ya Bwana?
Do you know that the golden money belongs to our God and we are the child of?
Na sisi ni watoto wa nani? Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mali Mali za Pastor Batenga ni za yule binti uliyotuambia unaye.
Worth of Pastor Matilda and that daughter you told us you have.
Yaani leo hii Bwana akiamua kwamba Pastor Batenga
Today, if the Lord wants us
njoo kwenye hekalu lako la milele, yule binti yule ana take over.
come to your everlasting place, that daughter will take over.
Sasa bahati mbaya, tofauti yetu sisi na Mungu,
Bad enough, our difference between us and God, human beings, we take things after our parents leave us, but to God's kingdom it's different.
wanadamu tunachukua baada ya wazazi wetu wamefanyaje? Wameondoka. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Mungu yuko hai na sisi tunachukua cha kwetu.
Our God is still alive and we take what belongs to us.
Si mnanielewa eh?
Do you understand me?
Yaani Mungu yuko hai na sisi tunachukua cha nini?
Our God is still alive and we still own what is ours.
Cha kwetu. Hatusubiri Mungu afe.
We do not wait for God to die.
Ndio maana sasa kanuni ya mwanadamu na kanuni ya Mungu ni vitu viwili tofauti.
That is why the difference between God's principle is different.
Kanuni ya Mungu ni kwamba tunamiliki Mungu akiwa hai na huyo huyo anatusaidia kumiliki.
God's principle is that we own while our God is still alive and he helps us to own it.
Kanuni ya mwanadamu anasubiri Pastor Materere aondoke, yule kijana aje kumiliki ile mali.
But human principle, they wait for Pastor Materere to leave for that youth to own that worth.
Lakini sikiliza, mchana wa leo ninataka uchukue cha kwako.
This afternoon, I want you to take what's yours.
Ni mpango wa Mungu wewe.
Plan that you take what is yours.
Piga kelele kwa ajili ya Bwana.
Shout for the Lord.
Sema amina.
Say amen.
Nisikilize.
Listen.
Haya masuala
These things
ya kujitia moyo.
to comfort yourself.
Ya kujitia nini?
To comfort yourself.
Moyo. Hapana.
No.
Hapana.
No.
Lazima tumdhihirishe Mungu wetu tuliye naye.
I want you to reveal our God.
Lazima Mungu aonekane kwetu.
For God to be seen in us.
Sisi ni watoto wa mfalme.
We are the children of King.
Nasema hivi, sisi ni watoto wa mfalme.
I say we are the daughters of King.
Sikiliza, lazima tukomandi mambo yatokee.
Listen. We must command things to happen.
Lazima tuiambie mambo yaje.
We should tell things to happen.
Lazima majibu yapatikane.
Answers should be found.
Sikiliza, wewe ni mwana wa Mungu.
Listen. You are the child of God.
Mungu amekupa majibu.
God have given you answers.
Bahati mbaya ni kwamba
But bad enough.
hey, 2025
2025.
Mungu akakuonekania katika jina la Yesu.
Let the Lord be found into you in the name of Jesus.
Nasema Mungu akakuonekania katika jina la Yesu.
Let the Lord be found in you in Jesus Christ.
Sikiliza, tumepewa mamlaka.
Listen. We are given authority.
Bible say tumepewa nini?
The Bible says we have been given authority.
Mamlaka. Tunaweza kuamuru mambo yakatokea.
We have power to declare things to happen and they should happen.
Tunaweza kuamuru mambo yakafanyaje?
We can declare things to happen and them to happen.
Yakatokea. Bahati mbaya
But bad enough
sana ni kwamba watu wa Mungu tumeshindwa kuelewa eneo letu lilipi kwenye ufalme wa Mungu, na wakati mwingine tumeshindwa kuelewa sehemu yetu kama wanadamu ni ipi.
is that people of God, we have failed our position. We have failed to realize our position. And sometimes we did not recognize our position as human beings is where.
Naomba nikueleze ukweli, hakuna siku utakaa kwenye bonde kama hivi nilivyokaa, alafu unaendelea kuomba, unasema Mungu, ninaomba unitoe kwenye hili bonde.
I want to tell you this today. There is no such day that you'll sit in the valley like I am sitting here, and you're just praying there and saying, God, please get me out of this valley.
Mungu, haya madeni naomba unilipie Mungu.
God, these loans, please pay them for me.
Mungu, onekana Mungu, wewe ni mjinga.
God, be revealed in me. You're a foolish.
Niseme nisiseme?
Should I say?
Amen.
Amen.
Ni jana tu kwenye maombi nadhani nimefundisha hivi, watu wakianguka usisubiri watu wakuje kuinua.
It was just yesterday in the evening prayer. I just taught when people fell down, don't wait for people to come and raise you up.
Unaangalia huku na wapi na huku huku, alafu unatimua nini?
You just look side and side, clean your dust.
Unatimua mbio, sio unaanguka.
Do not fall down
Jamani, pole pole pole, alafu ili weje.
and just listen for people to tell you sorry. What next?
Na warokole wengi mnapenda kuonewa huruma, na warokole wengi mnapenda kutiwa moyo.
And many people who are served, they will need pity. And many saved people, they want to be comforted.
Naomba nikueleze ukweli, magiants hawatiwagi moyo.
I want to tell you today, giants, they are not comforted.
Magiants wanawaambia sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, na wao wanasogea.
Giants, they just move forward. They move forward. They move forward. They move forward. And they move.
Bahati mbaya, mlokole mwenzangu au mtu aliyeokoka asipotiwa moyo anaona kana kwamba maisha hayaendi.
But bad enough, my fellow believer, when they are not comforted, they think that life does not move.
Nisikilize, hakuna aliyekuita kumfuata Kristo isipokuwa ni Kristo mwenyewe.
Listen. No one called you to follow Christ, but Christ himself.
Hamnielewi vizuri.
You do not understand.
Hakuna aliyekuita kumfuata Kristo isipokuwa ni Kristo.
Nobody called you to follow the Christ, but Christ himself.
Nisikilize, awe mhubiri mkubwa namna gani ambaye Mungu ameshamfikisha kwenye viwango fulani, sikiliza nikwambie, hana msaada kwako.
So listen carefully. No matter how preacher he is, who God has taken to higher levels, listen, I tell you today, he does not have the help to you.
Msaada alionao kwako ni wa kawaida tu.
The help he has for you is a normal help.
Msaada mkubwa unatoka kwa Mungu.
The true help comes from God himself.
Nasikiliza, msaada huo mkubwa unaotoka kwa Mungu unakuhitaji wewe.
And listen today, that help which comes from God, needs you.
Unapokuwa kwenye bonde, usiseme ya kwamba mimi ni wa kukaa bondeni, ninasubiri mtu akunionea huruma, nitatoka leo hii, nitatoka kesho kutwa.
When you're in the valley, do not say that I'm here to stay in the valley, to wait for someone to feel for me, that I'll move today or tomorrow.
Nisikilize, wakati unajua uko kwenye bonde, hata kama mlima ni mkubwa sana, unapambana we, unapambana we, unapambana we, unasema kwa jina la Yesu, unasema kwa jina la Yesu, mwisho unasimama, unatembea.
Listen, when you know that you're in the valley and the mountain is high, you have to find a way. You have to fight for a way. You have to fight and say in the name of Jesus, and say in the name of Jesus, and stand up and move forward.
Naeleweka?
Do you understand me?
Naeleweka?
Do you understand me?
Naeleweka?
Do you understand these things to comfort yourself?
Haya mambo ambayo ya kujitia moyo, sijaja kutia moyo, nataka utoke kwenye bonde.
I'm not here to comfort you. I want you to get out of that valley.
Imetosha hiyo miaka yote ya manunguniko, kukaa kwenye manunguniko miaka yote ni bonde.
It is enough. All those years of suffering, of lamentations, all these years, it's a valley.
Muulize jirani yako mpaka sasa hivi, muulize tu mpaka sasa hivi umeshajua bonde lako?
Ask your neighbor. Until now, until now,
Muulize tu.
have you recognized your valley?
Mbona wengine hamuulizani? Umeshalijua?
Have you discovered your valley?
Umeshalijua?
Have you discovered it?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikiliza.
Listen.
Utakapolijua bonde lako,
When you know your valley,
hakuna sehemu, hakuna kitu kibaya
there is no such a bad thing going into an unknown place.
kwenda sehemu usiyoijua. Lazima uende sehemu unakofanyaje?
It's a must that you go a place that you know.
Maana yake ni nini?
What the meaning of that?
Unaweza usipajue kwa sura,
You may not know it by its appearance, but in your mind you have a full picture.
ila kwenye akili umeshafanyaje? Ndio maana niliwaambia juzi kati, wote hapa labda au wachache, sijajua Pastor Batenga kama amefika Marekani bado, na mimi mwenyewe sijafika Marekani.
That is why I told you a few days. All of you here, of you. I don't know about Pastor Matenga. If you, even I did not reach America.
Ila uzuri ni kwamba Marekani sio mbinguni.
But the good thing is, America is not heaven.
Umeshanielewa? Umefika Marekani? Bado. Marekani sio wapi?
Heaven is not, America is not heaven.
Marekani sio wapi? Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo hata kama tujafika Marekani
So even if you do not reach America, it's not a problem.
haina shida. Lakini sikia mwambie, hata kama hujafika Marekani, naomba nikuulize swali moja.
But listen, even though you did not get to America, I want to ask you one question.
Tukisema Marekani, si kuna picha inakuja?
If we say America, you got an image in you.
Unaona magorofa marefu.
You see high buildings.
Unaona kama vile kwenye nani rami zao sio kama za kwetu.
You see as their roads are not like ours.
Unaona kama vile nyasi zao.
You feel like their grasses.
Wewe nenda Marekani haraka haraka alafu rudi.
Just reach in America by meditating.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe nenda tu Marekani faster. Umeshafika Marekani?
Just think of America.
Umefika Marekani?
Have you reached there?
Haya, umeshapata picha gani?
Okay.
Esther.
Esther,
Hebu njoo binti yangu niambie Marekani panafananaje?
tell us, how does America look like?
Yerusha. Umepata Marekani inafanana?
Yerusha, can you define America for us?
Njoo, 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 njoo. Njoo binti yangu, njoo, njoo.
Just march forward.
Nakupenda kwa sababu hauna aibu.
I love you because you're full of confidence.
Tell us, tuambie.
Tuambie, tell us, how is America?
Marekani inafananaje? Tuambie tu. Chukua mic tuambie.
Yaani Marekani panaonekana sehemu nzuri,
America is look like a beautiful place.
yaani panavutia.
It's very interesting.
Vyakula sio kama vya Tanzania, wanavaa nguo nzuri, wanazungumza lugha tofauti.
The food is not like Tanzanian. They have a good dressing code. They have a different speech.
Unaonaje kama ile ni wanasema New York ni Uingereza.
Magorofa.
New York ni Uingereza au Marekani? New
New York.
York.
New York is in America.
Marekani, ile jina ya New York ile. Unaonaje inafananaje?
Tell us about New York.
Yaani ni kama Dar es Salaam kweli.
Does it look like Dar es Salaam? It's different.
Yes, makofi.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen, I just said,
Nikasema hivi. Kuna watu hapa Dodoma hapa ndani ya kanisa humu hawajui Kariakoo.
here in Dodoma, in this church, they do not know Kariakoo.
Ila ukimwambia Kariakoo anapata taswira wapi?
But if you tell them about Kariakoo, they have the image of Kariakoo.
Naomba niwaulize swali moja.
I want to ask you one question.
Sema amina.
Say amen.
Hamjawahi kufika mbinguni.
You have never reached heaven.
Hakuna aliyefika mbinguni hapa.
No one ever reached heaven here.
Hata mimi sijafika wapi?
Even I did not get there.
Umeshanielewa?
Do you get me?
Lakini naomba nikuulize swali moja.
But I want to ask you a question.
Tukisema mbinguni unapata nini?
When we say heaven, which image comes in your mind?
Unaona malaika anafanyaje?
Bowing down. You see angels bowing down.
Wanainama. Piga Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Ndio maana nakwambiaje?
That's why I'm telling you, you cannot reach a place that you haven't reached.
Hauwezi kufika sehemu ambayo hujafika. Unafika kwanza kabla ya kufanyaje?
You have to reach first before reaching.
Kabla ya kufika. Sema amina. Ili utoke kwenye bonde,
Say amen.
Just in the valley, you have to decide that I must get out of this valley in the name of Jesus.
lazima uamue ya kwamba lazima ili bonde nitoke katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Rudia tena sema amen.
Repeat again and say amen.
Rudia tena sema amen.
Repeat again and say amen.
Nisikilize, kwenye familia yenu yawezekana kuna vifo vya mara kwa mara.
Listen. In your family, it might be that you have continuously death.
Vifo ya nini? Ni kweli kila mmoja atakufa.
It's true that everyone will die.
Naomba nirudie, hata mimi nayeongea kuna siku nitalala.
I want to repeat again. Even the I, the one speaking, there are some days that I will sleep.
Hata wewe uliyekaa, taarifa njema nilionayo
Even you, the one sitting there, the good news is that
sio mbaya, kuna siku utalala.
it's not a bad news. One day you will sleep.
Ile ni maombi yangu, ufe kwa wakati wa Bwana, usife wakati wako mwenyewe.
But it's my prayer that you'll die in the God timing, not in your own time.
Nisikilize, kwenye familia yenu kabla ya wiki moja au miezi miwili mitatu,
Listen, in your family, before 1 month or 1 week, one person dies.
mtu anakufa. Yaani familia imekuwa ni familia ya maombolezo, familia ya kulia.
That means your family, it has been a family of lamentations, a family of crying.
Hilo ni bonde, hilo ni bonde.
That's a valley. That's a valley.
Kwa mtu ananielewa?
Does someone understand me?
Kwa mtu ananielewa?
Does someone understand me?
Nimesema bonde ni vile vitu vibaya vyote ambavyo hauvitaki lakini vinaingia kwenye maisha yako.
I'm saying that a valley is every evil thing that you do not need them, but they come into your life.
Ninataka mchana wa leo uangalie,
I want this afternoon for you to look
hili ni bonde langu hili.
which one is your valley.
Kila nikitaka kuvuka nipande kwenye mlima, niko bondeni.
Every time that you want to cross over, to climb to that mountain, I'm in that valley.
Nikitaka kupanda ninatereza, ninarudi bondeni.
When I want to climb, I sleep and go down.
Na mchana wa leo ni maombi yangu, kama ulikuwa umekaa bondeni kwa miaka yote, nataka Mungu akutoe.
And today, this afternoon, it's my prayer. If you've been seated in that valley for all those years, I want God you to take you out today.
Wangapi tuko tayari kutoka mchana wa leo katika jina la Yesu?
How many people are ready to get out of that valley in this afternoon in the name of Jesus?
Sema amen.
Say amen.
Maisha yasiyoeleweka, maisha yasiyoeleweka, narudia, ni bonde.
The misunderstanding life, the unstable life, it's a valley.
Maisha mabaya ni bonde.
Bad life, it's a valley.
Sema amen.
Say amen.
Wewe kila wakati ni wakuumia moyo,
Every time you're just suffering from heartache.
hakuna siku hata moja
There is no even one day you just sit it down and say, God, I thank you.
umekaa ukasema Baba na kila siku,
Every day.
kila
Every day.
kila siku. Sikubaliana na hiyo hali.
I do not agree with that.
Mungu hajaniita ili nichunge watu wa kukaa bondeni.
God did not call me so that I would shift the people to stay in the valley.
Tutapanda milimani wote katika jina la Yesu.
We'll all climb in the heights in the name of Jesus.
Tutakaa milimani katika jina la Yesu.
We'll stay in the heights in the name of Jesus.
Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Naomba niongee hiki mchana wa leo.
I want to tell you this afternoon, there is no bad valley.
Hakuna bonde baya. Narudia, hakuna bonde baya kama bonde la madeni.
There is no bad valley as the valley of loans.
Na wengi hapa inawezekana mna hilo bonde, asilimia kubwa.
And many of us here are in that valley. Big number.
Sikiliza, kuna miaka ambayo shetani aliniweka kwenye hilo bonde wakati nilikuwa najitafuta niingie kwenye mfumo wa maisha.
Listen. There are some years the enemy put me in that valley when I was searching myself to go in the life system.
Shetani alinikanda na hilo bonde,
The devil stuck me in that valley.
alinipatia kwenye bonde, akasema hautatoka.
He got me in that valley. And he told me, you shan't get out of this.
Alafu nikijiuliza nimeingiaje huku, wala sielewi.
And if I ask myself, how did I get into that? I do not understand.
Ilikuwa ni kazi nzito.
It was a hard work.
Bonde la madeni ni bonde baya.
The valley of loans, it's a worse valley.
Kuchomoka inahitaji neema ya Mungu.
To get out of there, it needs God's grace.
Lakini sikiliza, mwaka huu nataka hilo bonde utoke.
But listen, this year, I want you to get out of that valley.
Narudia tena, nataka bonde utoke.
I want you to get out of that valley.
Narudia tena, hilo bonde utoke.
I repeat again, get out of that valley.
Rudia, hilo bonde lazima utoke.
You must get out of that valley.
Nasema hivi, yawezekana kama ni mfanyabiashara utakopa, utalipa pesa hiyo benki, lakini bahati mbaya tumekaa kwenye bonde,
I'm saying that it may seem you are a business person. You will take some loans. You will pay that money in those banks. But bad enough, we are seated in those valleys.
mnavitaje vile?
What do you call that?
Kausha damu.
Blood dryers.
Kuna watu humu ndani mko kwenye kausha damu,
There are some people in those blood dryers.
bonde la kausha damu,
In the valleys of blood dryers.
bonde la kausha nini?
In the valley of blood dryers.
Damu. Nataka utoke kwa jina la Yesu.
I want you to get out there in the name of Jesus.
Naomba niwaambie tu ukweli, mkopo mzuri angalau kidogo na wenyewe.
I want to tell you one thing. A good loan, at least, if it's not a must, do not take that loan.
Kama huna lazima kukopa usikope, angalau kopa benki kama kuna ulazima.
At least go take a loan from bank. And if it is a must.
Lakini hii mingine yote, nakumbuka kipindi fulani, Bwana asifiwe sana, tulikuwa tumeagiza gari letu,
But the other loans, I remember sometime, praise the Lord, we ordered our car.
gari Gari limekuja kabla.
The car came before.
Ile pesa ambayo tulikuwa tunategemea iwe imeshaingia, tukawa hatujaipata wakati wake.
The money that we expected to give, we did not get in time.
Tukasema na mimi kawaida yangu ni moja.
And I am like, if I order a car, I want the time that it's the harbor, that I'm there, I take my car and leave.
Nikiagiza gari, nataka siku ikifika bandarini, na mimi nanikuta pale pale, nachukua gari yangu naondoka. Sasa siku imefika, tunaambiwa kwamba gari tayari linakaribia kufika wapi?
But that time, we were told that the car is here. It's almost here.
Bandarini. Tukakubaliana na mama, tukachukua hela fulani,
We agreed with my wife. We took a certain amount.
haitachukua hata siku mbili,
That it will not take even 2 days.
tutakuwa tumewashawapa hela yao.
We'll already pay them.
Tukaenda tukachukua hiyo hela, tukiamini kabisa kwamba ni kama wale watu wakausha damu wana majini, hata kama una hela sehemu zote ile, yani wanasema hivi, hiyo hela huipati mpaka tukukamue.
So we take that loan, having full faith. If those people are blood dryers, they have demons. If you have money, they say that you'll not get that money until we take our profit.
Si hamunielewi nyie?
Do you get my point?
Kuna mtu ananielewa?
Does somebody get me?
Hey, wewe tuliingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, pesa haitoki, sababu haipo.
We got into fasting and praying. We did not get the money because it's not there.
Pesa kabisa, yani milioni zaidi ya ngapi zinatoka hapa, hakuna sababu kwa nini hazitoki, ila hazitoki.
More than 1 million. There is no reason that the money is not coming out, but the money is not getting.
Kumbe adui anatushikilia tu ili tuendelee kuja kulipa riba kule.
But the enemy was just holding us so that we'd be paying the profit.
Kuanzia siku hiyo tukasema hivi, hatutalipa kabisa, hatutakuja kufanya kitu cha namna hiyo.
From that day, we agreed that we will never do such thing.
Maana tulilipa riba ambayo hatukuwa tumekusudia.
When we pay this profit that we did not aim to pay because blood dryers.
Ni kwa sababu gani? Kausha damu. Kausha damu.
Blood dryers.
Mungu akupe neema kutokuingia kwenye kausha damu 2025.
God grant you grace not to get into blood dryers in the name of Jesus.
Narudia tena, Mungu akupe neema ya kutoingia kwenye kausha damu katika jina la Yesu.
God grant you grace to do not get yourself into blood dryers in the name of Jesus.
Ni bonde baya.
It's a worse valley.
Bonde baya.
It's the worst valley.
Zaburi 61:3.
Psalms 63:3.
Zaburi 61:3.
Psalms 63:3. Psalms 63:3.
Soma.
Psalms 63.
61. 61.
61. Psalms 61, verse 3.
3. Aha.
Kwa maana ulikuwa kimbilio langu,
Kwa maana ulikumbia kimbilio langu.
For you were my running place.
ngome yenye nguvu, adui asinipate.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Naomba rudie tena, sema kwa jina la Yesu.
I want you to repeat again. Say in the name of Jesus.
Adui uliyenishikilia kwenye hii ngome, tarehe ya leo ya 12, naitangaza kwamba ni siku yangu ya kutoka kwenye hiyo ngome, ya kutoka kwenye ngome hiyo, nikimbie nianze kutembea na Bwana wangu katika jina la Yesu.
The enemy who is beholding me in this valley, this date, 12th, I announce that it's my day of getting out of that tower, of getting out of that tower, for me to run, for me to start walking with the Lord in the name of Jesus.
Wangapi mchana wa leo mmeshagundua ngome zenu?
How many people this afternoon have already discovered their valley?
Mikono juu. Umeshagundua ngome yako?
You have already discovered your valley.
Amen.
Say amen.
Naomba niwaambie kitu kimoja tu.
I want to tell you one thing.
Kila mmoja hapa, usinidanganye, una ngome yako.
Every person, do not lie to yourself. You have your own tower.
Kila mmoja hapa ana ngome yake, na mimi bonde yake, bonde lake.
Every person have their own tower, have their own valley, their own valley.
Tutaka toka kwenye hilo bonde tuingie kwenye hii ngome ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ni Baba, atuhifadhi tusirudi tena kwenye hiyo bonde.
If you want to get out of that valley, to go into this strong tower, that is Jesus Christ. That is our Father. For him to refuge us, so that we should not go back in that valley.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Vita isiyokoma.
The battle that does not end.
Vita isiyokoma.
The unfinished battle.
Kila siku ni vita.
Every day, it's a war.
Kila siku ni maumivu.
Every day, it's pain.
Hiyo ni vita isiyokoma.
That is an end battle.
Hiyo ni bonde. Leo natangaza Yesu akutoe.
That's a valley. Today I announce Jesus to take you out of Jesus to take you out of that valley.
Yesu akutoe. Yesu akutoe. Kila mwaka unapanga mipango haifanikiwi.
Every year, you plan plans and they do not establish.
Natangaza kwa jina la Yesu, 25 itafanikiwa.
I announce in the name of Jesus, 2025, they shall be established.
Hiyo ngome ikuachie. Hiyo ngome ikuachie.
Every that valley should leave.
Hiyo biashara ambayo ilikuwa ikuletee faida, kila ukifanya biashara unapata hasara, ni ngome tunaifunga katika jina la Yesu.
That business that should be given you profit. Every time you practice business, you get lost. It's a valley. We behold it in the name of Jesus.
Naomba unisikilize.
I want you to listen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ngome ya kuto, kuna bonde jingine.
There are some valleys.
Hapa nilikuwa naongea na ni bonde
I was talking about some valleys of your normal life.
la maisha yako ya kawaida. Tukiingia sasa maisha mengine, unapoonekana unapata uzito, wa kumwabudu Mungu, unapata uzito wa kufanya maombi, unapata uzito wa kuingia kwenye ibada, unapata uzito wa kumtolea Mungu.
If we enter now in the other life, when you're seen to be seen, When you seem to be hardship to worship the Lord, you get hardship of doing prayer. You get hardship of taking your sermon. You get hardship of
Yaani wewe kumtolea Mungu ni mpaka ugomvi.
offering to the Lord until we fight.
Nisikilize, hiyo ni ngome, hiyo ni ngome, hiyo ni ngome.
Listen to me. That is a valley. That is a valley. That is a valley.
Iambie wewe ngome, iambie wewe bonde, iambie hiyo bonde, wewe bonde, sema wewe bonde, wewe bonde, leo ninatoka.
Tell that tower, tell that valley, tell that valley, you valley, you valley, hey valley, today I'm stepping out of you.
Sema natoka, sema natoka, sema natoka.
I'm stepping out of you. I'm stepping out. I'm stepping out.
Wizi wa fungu la 10 nalo ni bonde.
It's a valley.
Amen.
Amen.
Wizi wa nini?
Stealing tithe.
Ni bonde kabisa tu.
It's a valley.
Unamwibia Mungu vihela vidogo sana.
You're stealing from God's small money.
Unajua Mungu anatupa mafunuo ya haya
You know God, when He gives us these revelations in the beginning of the year, He wants to bless you.
mwanzoni mwa mwaka, anataka kubariki wewe. Inabidi ubarikiwe.
You need to be blessed.
Amen.
Amen.
Kuna wengine humu ndani kuna bonde la dhambi
There are some people in this house. You are in the valley of sin.
limewazunguka.
Have been surrounding you.
Kila ukijaribu kutoka kwenye dhambi,
Every time you try to step out, things does not move forward.
mambo hayaendi. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, this afternoon, there are some people in this tabernacle.
Mchana wa leo kuna watu humu ndani mko kwenye mabonde kama 20 hivi.
You have like 20 valleys.
Kwa inabidi tukuchomoe kwenye bonde moja baada ya bonde jingine.
So we have to take you from one valley after another valley.
Mmeshanielewa?
Do you understand me?
Kwa sababu mabonde mnayo mengi sana.
Because you have much valleys, many evil valleys.
Yale mabaya mabaya yote tunataka Mungu akutoe leo.
I want God to take you out of them.
Are we ready?
Are you ready?
Tuko tayari katika jina la Yesu.
Are we ready in the name of Jesus?
Tuko tayari katika jina la Yesu.
Are we ready in the name of Jesus?
Tuko tayari katika jina la Yesu.
Are we ready in the name of Jesus?
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet. Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako. Oh my goodness.
Stand on your feet.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amen. Kuna kitu ambacho nimekiongeleza habari ya ngome kidogo, alafu nikaongelea oho, kuna mistari mingine nimechanganya hapa.
Say amen.
I'm very sorry.
I'm very sorry.
Yes. Kuna mistari kadhaa nimeichanganya.
There are some verses I've confused, but God is still faithful.
Lakini Mungu ni mwema. Sema amen. Rudia tena amina.
Say amen.
Rudia tena amina.
Say amen.
Tutavuka katika jina la Yesu.
We will cross in the name of Jesus.
Hilo bonde lazima tutoke katika jina la Yesu.
We should cross that valley in the name of Jesus.
Nasema hilo bonde lazima tutoke katika jina la Yesu.
We must cross that valley in the name of Jesus.
Narudia tena, hilo bonde lazima tutoke katika jina la Yesu.
We must get out of that valley in the name of Jesus.
Tuko tayari katika jina la Yesu.
Are we ready in the name of Jesus?
Tuko tayari katika jina la Yesu.
Are we ready in the name of Jesus?
Ngome, amini, bonde limetengeneza ngome na watu wamo humo kwenye hiyo ngome.
Every valley, the valley have created a tower, and people are in that tower.
Ila lazimisha inavyowezekana utoke kwenye hilo bonde ambalo ngome imetengenezwa hapo hapo.
Do by your almighty to get out of that valley that the tower have been built there.
Hakikisha unatoka.
Make sure you get out of that tower.
Hakikisha unatoka.
Make sure you get out of that tower.
Ukiwa umesimama, andika mistari hii, utaenda usome mwenyewe.
As you stand, write these chapters, because I want us to have only 1 hour to pray.
Maana nataka tuombe haraka. Tuna saa moja tu ya kuomba. Utaandika Mwanzo 14:10.
Genesis 14:10.
Andika Mwanzo 14:10.
Write Genesis 14:10.
Sifa ya bonde ni dogo, lakini hutokea mambo makubwa na mazito humo ndani.
The valley might seem small, but huge things happen in there.
Usisahau kwenye bonde kuna mateso.
Don't forget. In a valley there is tormentation.
Andika Mwanzo 19:28.
Write Genesis 20.
Kwenye bonde kuna mateso. Andika Mwanzo 19:28.
Genesis 19:28.
Kukaa kwenye bonde ni kukaa kwenye maombolezo makubwa.
Staying in a valley is staying in a huge lamentation.
Andika Zekaria 12:11.
Write Zechariah 12.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Zakaria 12:11.
Zechariah 12:11.
Yule unayetaka kutoka kwenye bonde, ninaomba uelewe kwanza bonde lako ni lipi.
If you want to get out of that valley, I want you to understand this first. Which is your valley?
Namba 2, ni muhimu sana utafute msaada wa Mungu wa kukutoa kwenye hilo bonde.
Number 2, it's very important for you to say the help of God to get out of that valley.
Andika Mathayo 17:21.
Write Matthew 17:21.
Alafu namba 3, tafuta watu wenye maarifa ya kimungu na maarifa duniani ili utoke kwenye hilo bonde.
And number 3, search people with godly knowledge and word knowledge, so that for you to get out of that valley.
Sema amen.
Say amen.
Wakati umesimama, naomba nikupe ufahamu huu.
As you stand, I want you to give you this example.
Kuna watu wengine mabonde yao ni ufahamu mdogo.
There are some people, their valleys is low knowledge.
Unahitaji watu wenye ufahamu mkubwa kuchomoa kwenye hilo bonde hilo, ili uwe kwenye bonde, uwe juu.
You need people with high IQ to take you out of that valley, for you to be lifted high.
Unahitaji watu wenye akili wa kutoa kwenye hilo bonde.
You need people who are genius to get you out of that valley.
Leo mwambie Mungu, kama hili bonde nimekaa miaka yote alafu sichomoki, kuna mtu umemwandaa kama msaada wangu, ninaomba unitoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Today, tell God, if this valley, I've been stuck in this valley many years and I'm stuck here. I know you have prepared someone as a destiny helper. Please take me out in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila mmoja anajua bonde lake sasa.
Do you know your valley now?
Kila mmoja anajua bonde lake.
Do you know your valley?
Kila mmoja anajua bonde lake.
Do you know your valley?
Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Tunakaribia saa zima, sema saa zima.
We have 1 hour.
Na ni saa ya kuongea na Mungu.
And it's an hour to speak to God.
Mungu akutoe kwenye hilo bonde.
May God take you out of that valley.
Wale ambao hamjazoea kuomba siku za maombi kwenye ibada hii, hakikisha unaomba, maana ni siku yako.
And those people who are not get used to pray in prayer days, in this ceremony, make sure you pray. It's your day.
Wewe katikati ya wiki haupo, na Jumapili haupo, amini upo, hutaki kuomba.
In the middle of the week, you're not there. And in the Sundays, you're not here. You do not want to pray.
Nataka leo uombe katika jina la Yesu.
I want you to pray today.
Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Rudia tena amen, amen.
Say amen, amen.
Rudia tena amen, amen.
Say amen, amen.
Nami natangaza mchana wa leo, kwa neema niliyopewa na Mungu, nataka utoke kwenye hilo bonde, na mimi nitakutoa katika jina la Yesu.
And I announce this afternoon, by the grace that I'm granted by God, I want you to step out of that valley. And I will step you out of that valley.
Unaweza kupiga makofi yako kwa Bwana.
I want you to clap your hands for Jesus.
Unaweza kupiga pia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Mwambie Yesu, leo natoka tu kwenye hili bonde, kwenye hilo bonde, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tell Jesus, today I'm getting out in this valley, out of this valley, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Unaweza
Kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuwazavyo.
ehe. Ah. Yeah. Nataka kumwabudu Mungu.
Unaweza kufanya,
Alafu wakati huo ukiwaza hilo bonde lako lilipo,
At that time when you think of that valley,
unaweza
saa
it is
kutenda
ya kutoka kwenye bonde lako hilo,
time for you to get out of that valley.
mambo
hata kama ni bonde la kuzimu,
Even though it's the evil valley,
makubwa
utachomoka tu kwa jina la Yesu.
you will get out in the name of Jesus.
zaidi ya
Bonde la mizimu lazima tukutoe.
The valley of demons, you'll get out in the name of Jesus.
tuombavyo. Unaweza,
Una
Bwana, unaweza,
ongeza sauti zenu nyinyi waimbaji.
Raise your voice.
Yeah. Imba kila moja, imba kila moja.
makubwa.
Get out of that valley.
E Bwana,
Ah. Ah, yes.
Bwana unaweza, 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 unaweza.
Inawe. Shababa.
E Bwana Yesu, makubwa. Yesu, e Bwana, e Bwana, Bwana unaweza, unaweza, unaweza.
Anaweza kutoka kwenye hilo bonde, hilo bonde, hilo bonde, hilo bonde, hilo bonde. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu kila moja. Shababa.
Hayo makubwa. We Bwana, we Bwana, we Bwana unaweza, unaweza, unaweza.
Shababa.
Yaliyo makubwa
kutenda
Yale
mambo makubwa,
e Bwana.
unaweza Yesu. Naomba unisikilize.
I want you to listen.
Kuna watu
There are people,
mmeumwa miaka mingi,
you've been praying a lot of years.
umeomba na kuomba, umetumia dawa na kutumia.
You have prayed and prayed. You have used medicine and medicine.
Hilo ni bonde.
That's a valley.
Hatupaswi kujifariji kwamba tuna Bwana ambaye hawezi kutuponya.
We should not comfort ourselves that we have the Lord that will not heal us.
Mungu wetu anaponya.
Our God is Jehovah Rapha.
Mungu wetu anaponya.
Our God, He heals us.
Hata kama hakukuponya miaka iliyopita, hata kama miaka 10 imepita, nataka umwamini Mungu tena kwamba hili bonde ni la kwangu hili.
Even though He did not heal you previous years, even though 10 years have passed, I want you to trust God again. That this valley is yours.
Mungu umetuma hili neno kwa ajili yangu.
God, you have said this word for me.
Hata kama umeombewa na kuombewa ili upate mtoto, bahati mbaya hujawahi kumpata, tumbo lako sio tasa, lilikuwa ni bonde tu.
Even though people have prayed for you, so for you to get a child, bad enough you never got even one. Your tummy is not barren. It has just been a valley.
Hata mnaotufuatilia
Even
kwenye mitandao yote ya kijamii, hapo hapo ulipo, nataka umwamini Mungu.
those who are following us in our social media, wherever you are, I want you to have faith in God.
Bonde lako unalijua, kila mmoja hapa anajua bonde lake.
You know your valley. Everyone knows their valley.
Resomande reboko limande rebakane rebosia bande ripo lebakosi pae. Funika macho yako.
Close your eyes
Remoshende ribakana raido. Alafu inua mikono yako kila mmoja kwa Bwana na urudie maneno haya nyuma yangu.
and raise up your hands and repeat after me these words and listen.
Baada ya hapo nisikilize. Wakati hao ministers wanaendelea kuomba, wanaendelea kuimba, amini kuomba, na wao watatuongoza kwenye maombi na wao wataendelea kuomba.
As the ministers proceed ministering and praying, they will lead us into prayer as you keep on praying.
Ninataka wewe Mungu mwambie mabonde yako ni mangapi unayajua.
I want you to tell God how many valleys that you know.
Kuna wengine mna mabonde zaidi ya 10, kuna wengine mabonde zaidi ya 15.
I want you to tell God that I have 10 valleys or have more than 50 valleys.
Hayo ni mabonde ya kupita katika jina la Yesu.
Those valleys be defeated in the name of Jesus.
Usiruhusu kukaa chini kama huwezi kukaa.
Do not let yourself to be seated down.
Kuna watu wengine wanakaa kwa nia njema, wanakaa kwa sababu maalum, lakini usiokuwa na sababu maalum, hakikisha kama ni kupiga magoti piga.
Some people are seated in goodwill because they have special reason. If you don't have a good reason, make sure that you kneel down.
Usiruhusu mwili wako kuchoka, maana tunaingia kwenye ishu kutoka bondeni.
Don't let your body to be weak, because you are getting yourself to get out of those valleys.
Sio ishu nyepesi, ni ishu ngumu sana.
It's not a simple issue.
Ninaomba umwambie Bwana, inua mikono yako juu kila mmoja.
It's a hard issue. Raise your hands.
Inua, rudia maneno haya nyuma yangu, sema: "E Bwana Yesu."
Repeat after me.
Naomba kwa sauti yako sema: "E Bwana Yesu, mchana wa leo niko hapa.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo niko hapa.
Ni kweli kwamba umesema kwenye neno lako, kwenye ile Zaburi ya 23, wewe ni mchungaji wangu, na mimi naamini ni mchungaji wangu, lakini mimi mwenyewe kuna sehemu nimekaa kwenye bonde mwenyewe, na wewe ulishaondoka, na wewe ulishaondoka.
Ni kweli kwamba umesema kwenye neno lako, kwenye ile Zaburi ya 23, wewe ni mchungaji wangu, na mimi naamini ni mchungaji wangu, lakini mimi mwenyewe kuna sehemu nimekaa kwenye bonde mwenyewe, na wewe ulishaondoka, na wewe ulishaondoka.
Hili bonde hili, haya mabonde haya nimekaa nayo miaka mingi sana, nimejitahidi nitoke, lakini imeshindikana.
Hili bonde, haya mabonde nimekaa nayo miaka mingi sana, nimejitahidi nitoke, lakini imeshindikana.
Bwana Yesu, ninachokijua unanipenda, unaniwazia mema, hautaki nikae kwenye bonde.
Ee Bwana Yesu, ninachokijua unanipenda na unaniwazia mema, hautaki nikae kwenye bonde.
Umeniahidi kutembea pamoja na mimi, sitakaa kwenye bonde, lakini nimekaa muda mrefu.
Umeniahidi kutembea pamoja na mimi, sitokaa kwenye bonde, lakini nimekaa muda mrefu.
Hili bonde lazima liondoke leo, lazima liondoke leo.
Bonde lazima niondoke leo, lazima niondoke leo.
Ibada ya leo ni ya kuondoa hili bonde.
Ibada ya leo naiondoa hili bonde.
Ibada ya leo ni ya kuondoka kwenye hili bonde katika jina la Yesu.
Ibada ya leo natoka kwenye hili bonde katika jina la Yesu.
Ewe bonde, lisikie neno la Bwana.
Ewe bonde, sikie neno la Bwana.
Ewe bonde, lisikie neno la Bwana.
Ewe bonde, sikie neno la Bwana.
Mimi sio sehemu yako, mimi sio kukaa hapa, mimi sio wa kwako.
Sio sehemu yako. Mimi sio wa kukaa hapa, mimi sio wa kwako.
Natoka leo, natoka leo.
Natoka leo, natoka leo.
Ewe bonde, ewe bonde, ninasimama kuanza maandalizi yangu ya kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe bonde, ewe bonde, ninasimama kwa nafsi yangu ya kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka kila mmoja anza kuomba. Unaliambia bonde lako, unaliambia bonde lako, unaliambia bonde lako, liambie bonde lako, kila mmoja liambie.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I'm stepping out of that valley. I'm stepping out of those valleys. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Unalijua bonde lako, unayajua mabonde yako yako mangapi? Liambie bonde wewe, wewe bonde, wewe bonde, wewe bonde.
This afternoon, you valley, the valley of the shadow of death. I'm stepping out of those valleys this afternoon in the mighty name of Jesus. We are stepping out of those valleys. We are stepping out of those valleys.
And it is announced by our Father Apostle that this afternoon we are not going to stay in those valleys.
Liambie hilo bonde, liambie hilo bonde. Yeah!
We are not going to stay in those valleys.
Kuna watu wamekaa pasipo kuomba.
We will not move our and stay in those valleys.
Kuna watu wamekaa waombi jamani.
In the mighty name of Jesus.
Kuna watu wamekaa waombi.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Usiruhusu hiyo hali katika jina la Yesu.
We shall not stay in those valleys.
Usiruhusu hiyo hali katika jina la Yesu.
We shall not stay in those valleys. We are stepping out in the mighty name of Jesus. I'm stepping out. I'm stepping out. I'm stepping out. 2025. I'm stepping out of those valleys. I shall not stay in those valleys. I shall not stay in the valley of the lonely. I shall not stay in the valley of weaknesses. I shall not stay in the valley of I shall not stay in the valley of poverty.
Yataje mabonde yako unayajua mwenyewe. Nenda mbele za Bwana.
I shall not stay in the valley of weaknesses.
Mwambie Yesu, haya mabonde yamenisumbua miaka yote.
I shall not stay in the valley of defeated.
Nimekaa kwenye hili bonde.
In the mighty name of Jesus.
Huu ni mwaka wa 5, huu ni mwaka wa 6, huu ni mwaka wa 7, huu ni mwaka wa 8.
I'm taking but I shall not
Yaambie haya mabonde hayo.
I shall not stay in the mighty name of Jesus. The valley shall not withhold me. The valley shall not withhold me. The valley shall not withhold me. For the Lord God himself has promised to walk me through these valleys. He has promised me that he will walk me through the valleys of shadow.
Yataje mabonde hayo. Yataje mabonde hayo.
I shall not stay in those valleys.
Yataje mabonde hayo.
I shall not stay in those valleys.
Yataje mabonde hayo. Yataje mabonde hayo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yere bara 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 bara.
In the mighty name of Jesus.
Shandere bara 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 bara.
By the blood of Jesus.
Urubo shatara ba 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 ba.
I shall not stay in those valleys. I shall not stay in those valleys.
Yere bara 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 bara.
I'm stepping out. I'm stepping out.
Urubo bo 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 bo.
I'm stepping out. I'm stepping out.
Rema ba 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 ba.
I'm stepping out.
Nenda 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 nenda.
I'm stepping out. In the mighty name of Jesus. I'm stepping out on the valleys of poverty. I'm stepping out on the valleys of sicknesses. I'm stepping out on the valleys of family quarrels. I'm stepping out on the valleys of demonic attacks. I'm stepping out on the valleys of laziness. I'm stepping out on the valleys of weaknesses. I'm stepping out on the valleys of sicknesses. I'm stepping out of those valleys in the mighty name of Jesus. By the hand of the Lord is taking me out of those valleys of weaknesses. I shall not be weak again. I am made strong. I am made strong in the name of Jesus.
Tunatoka bondeni tunaenda. Anakutoa Yesu, anakutoa.
I'm stepping out of the valley in the mighty name of Jesus.
Anakutoa, anakutoa. Anakutoa Yesu, anakutoa.
I'm stepping out of that.
Woo!
I'm stepping out of those valleys.
Kuna mabonde yanaondoka ya magonjwa.
The valley of poverty. The valley of poverty.
Mabonde ya mapepo yanaondoka.
The valley of poverty.
Mabonde ya mizimu yanaondoka.
The valley of poverty.
Endelea kuomba.
The valley of poverty. In the mighty name of Jesus. In the valleys of poverty. I'm stepping out. I'm stepping out.
Za kutenda.
The valley of poverty. I'm stepping out in the valley of poverty.
Wow!
I'm stepping out in the valley of poverty. I'm stepping out in the valley of weaknesses. I'm stepping out in the valley of laziness. I'm stepping out in the valley of weaknesses.
Shababababababa.
I'm stepping out in the valley of poverty.
Niambie bonde, wewe sikutaki tena.
I'm stepping out in the valley of sickness, the valley of misfits, the valley of being sitting down.
Kutenda.
I'm raising up.
Hayo mambo,
Omba, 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 omba.
I'm raising up. I'm raising up.
Kila mmoja, yes, yes.
I'm raising up.
Omba, omba, omba.
yemenerina, yemenerina, hezianemaya, yemeneriama, erina mea, oporibie, rapapapanamea, ripipina mezia, rikamamamazea, repabana yamane, rikatarabayana, perina na mazeana, ikarababadia, yeneneana, yemenea, yene,
I'm raising up. The Lord is taking me out. The Lord is raising me up. I shall not be seated down. I shall not be stuck in those valleys. I shall not be stuck in those valleys of weaknesses. I shall not be stuck down in those valleys of sicknesses. No sickness shall behold me in that valley. No valley will behold me. All the valleys all the valleys letting go. All the valleys are letting go. All the valleys are letting go of my soul. The valleys are letting go of my soul. The valleys are letting go of my soul. I'm taking my soul out of those valleys. In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Those valleys, the valley of sicknesses, the valley of poverty, the valley of anger, the valley of pain, the valley of holding back, the valley of being the same every year.
remanana mana, yeremanana, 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 yenemania na meneneribanana maneleba, rina na maze,
2025, the Lord has revealed himself into my life, and I shall not stay there, and I shall not stay there. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, by the holy blood Lamb, by the blood of the Lamb, by the blood of the Lamb, by the blood of the Lamb, I shall not be the same again. I shall not be the same again at 2024.
herenamaya,
I'm the new one.
wokaseta rabaya, berika sani na hane, beriva na masena, berika pasena, ripa papanea, rikoraba, rebana.
I'm the new one. The Lord has raised me up. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. By the holy